Lakini mategemeo yetu sisi ilikuwa kupata ushindi kwenye siku ya leo, na hata tulivyoamka tumeamka vizuri sana. Umeona tumecheza tofauti na mechi ya kwanza, tumekuwa vizuri katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wenzetu wakatawina wakapata magoli, na hivyo mchezo umeisha kwa 2-1. Lakini klabu yetu ya KenGold tunakwenda kujiandaa kuelekea kwenye michezo mingine na tutapambana. Bado michezo takriban 28, kwa michezo miwili tumeshacheza. Tumepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Singida, tumepoteza mchezo wa pili dhidi ya Fountain. Kwa hiyo bado tunaendelea kujipanga na tunaendelea kutengeneza kikosi chetu kuhakikisha tunafanya vizuri katika michezo ambayo inafuata.
First half unaona mashambuliwa sana na Fountain Gate, lakini ukaonekana mko stable kwenye ile mashambulizi na kuwatuliza na ukapata goli, lakini kipindi cha pili kuonekana maji yamezidi unga.
Ni mistake ambazo zimetokea katika uwanja huu ambao tumecheza leo hii, namna ambavyo formation ya mwalimu, plan ya mwalimu aliyoingia nayo kwamba tuwategee klabu ya Fountain na tushambulie, then tuje kushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, lakini haikuwa bahati kwenye mchezo wa siku ya leo tumepoteza. Naamini mchezo ujao tutafanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Jose Mkoko, asante sana. Jose Mkoko, Jose Mkoko, Jose Mkoko, yes, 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 yes.
Mkoko ni ndugu yangu. Nilimwambia yani wao kufungwa leo, yani hakuna sababu yoyote ambayo itazuia asifungwe.
Lakini licha ya kuniambia, nilimwelekeza mapema kwamba sisi tunakuja kujilipua kwenye mchezo wa leo.
Lakini jitetee Mmejilipua na wamelipuka vipande vipande
Tumejilipua kwenye mchezo wa leo, lakini haijaisha. Watakuja Mbeya Sokoine na mimi tutakaa vizuri pale pale, tutapambana. Mimi naamini kama mna uwezo wa kuja Mbeya kwenye
Tutakuja, sio kama mna uwezo.
mechi ya pili dhidi ya Fountain Gate, naamini kwamba mtapata mlichokipata.
Hapo ngoja Novemba kuna mapumziko, tucheze mechi ya kirafiki, mtaweza, mtaregeza kizazi.
Yes, of course tutacheza. Yes, tutacheza.
Semaji. Bwana, yes, semaji.
Oya, mwanangu.
Kabisa Issa, tuambie bwana, sawa. Kwenye mazungumzo yako ulisema kwamba leo mnashinda ushindi wa kishindo magoli mengi zaidi, lakini isiyo bahati katika uwanja wa nyumbani mmepunguza idadi ya magoli, kulikoni?
Mbaraka, wingi unaanzia na mbili, tumeshinda mabao mawili, si ndio mengi hayo? Of course kikubwa ilikuwa ni alama tatu. Ile idadi ya mabao mengi, kama zile chance ambazo tulizitengeneza zote tungezibadilisha zikawa magoli, pengine hawa mabwana leo wangeondoka hapa na bao 8, 9 mpaka 10. Lakini isivyo bahati, unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kupishana. Kila mmoja anakuja kupambana kuona aweze kupata alama tatu, lakini sisi tulisema kwa sababu hawa wana ushamba ushamba fulani, walikuwa na ugeni ugeni kidogo, kwa tusiwape nyingi, watakata tamaa mapema, wasije wakashuka daraja kabla hata ligi haijaisha. Kwa hiki kipigo ambacho tumewapatia hii leo, nadhani ni salamu na sio nadhani, ni salamu kwa wale wote ambao walikuwa wanatubeza, na salamu ziwafikie hapa Tanzania. Kwa raha, kila atakaye kanyaga ataacha alama tatu. Hakuna timu yoyote ambayo itaondoka na ushindi kwenye huu mchezo. Yaani sio kupata sare au kushinda, ni kufungwa tu yoyote ambaye atakanyaga kwenye uwanja wao. Kwa hiyo lengo limetimia, tulitaka alama tatu, tumezipata. Nadhani watu wa Babati na Manyara wameondoka wakiwa na furaha zaidi hii leo.
Asante. Unazungumziaje mchezo unaokuja wa Jumapili dhidi ya Dodoma?
Dozi inaendelea, dozi inaendelea. Alafu kwa bahati mbaya nyingine ya Dodoma tulicheza nao hapa mechi ya kirafiki, kwa hiyo wanaojua huu uwanja wanatujua sisi vizuri sana. Kwa hiyo na wenyewe pia hawana sababu yoyote ya kutofungwa na sisi, ni swala la muda tu, kama ambavyo KenGold walitangulia leo na baskeli yao ambao sisi tulikuwa tunawaacha tu wanapanda mlima na baskeli ambao tukatia chuma, tumetia chuma, mechi imeishia hapo, na sijui kama yule kocha atadumu yule, sijui.
Asante sana semaji.
Asante sana.